إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu wapendwa waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumcheni Allah na tujipambe na sifa ya taqwa. Na mtu atajijua kama ana taqwa ikiwa atakuwa ni mwenye kufuata maamrisho ya Allah, na ikiwa atakuwa ni mwenye kuepukana na makatazo ya Allah, na ikiwa atakuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah. Anayekuwa na haya mambo matatu basi ni katika muttaqin, na muttaqin wameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na mafanikio kesho akhera. Ayuha alahibba, niwieni radhi kwa maudhui niliyochagua. Sikupenda kwangu, lakini kwa sababu ya hali vile ilivyo, na hatumkusudii mtu yoyote maalumu tunapoizungumzia maudhui hii. Na sababu ya kuangazia ni kwa sababu ya mapenzi tuliko nayo kwa Waislamu na huruma tuliko nayo juu yao, namna tunavyoona wanavyoangamia. Kadhalika nazungumzia maudhui hii ili nipate kuwaonya vijana na iwe ni onyo kwa wazazi, ili wapate kujua tatizo linalokumba jamii hivi sasa. Na katika wajibu ambayo waliosoma ilmu sawaan wawe ni wanafunzi kama mimi au ni ulama, ni kubainisha matatizo yanayokumba majamii na kuweza kutoa suluhisho na mwelekeo kupitia mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui nitakayogusia leo sijawahi kuzungumzia kabla hapa, lakini kwa sababu ya yale tunayoona katika mitandao na katika vyombo vya habari, leo inabidi katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzungumzie juu ya uvutaji wa sigara na utumiaji wa shisha. Ayuha alahibba, uvutaji wa sigara na utumiaji wa shisha inasababisha vifo milioni 7 kila mwaka. Kulingana na ripoti ya afya ya kimataifa, mwaka 2019 walikufa watu milioni 7 kupitia madhara yanayopatikana na sigara au yanayotokana na utumiaji wa shisha. Na takwimu inaonesha hali ikiendelea kuwa hivi, mwaka 2030, idadi ya watu watakaokufa kupitia sigara na utumiaji wa shisha itafika milioni 8 kila mwaka.
Utumiaji wa sigara na uvutaji wa shisha ina madhara makubwa katika afya ya mwanadamu. Ndio maana wanakufa watu milioni 7 hivi sasa, na twahofia wafike milioni 8 mwaka 2030. Katika maradhi yanayotokana na uvutaji wa sigara na utumiaji wa shisha ni maradhi yanayoambatana na upumuaji, respiratory disease. Watu kupata tabu kupumua kama vile hali ilivyokuwa wakati wa corona. Unamwona mtu anatumia oxygen tank kwenda kurudi maisha yake mpaka kufa kwake, kwa sababu ana shida ya kupumua. Na hii ni natija inayotokana na mtu kudumu kutumia sigara na kutumia shisha. Kadhalika imethibiti ya kwamba kunao watu wanaopata kansa ya midomo kwa sababu ya kutumia sigara na utumiaji wa shisha. Kadhalika kansa ya mapafu, lung cancer, inayosababishwa na uvutaji wa sigara pia na utumiaji wa shisha. Kadhalika wataalamu wanasema cardiovascular diseases, maradhi ambayo yanaambatana na mishipa ya moyo na kuathiri moyo ya mwanadamu mpaka damu inashindwa kuwa pumped katika mwili mzima na mishipa kuwa ndogo, na pia kuleta athari mpaka baadaye mwisho kupata heart attacks, husababishwa pia na sigara na utumiaji wa shisha. Kadhalika katika maafa ambayo yanayopelekea utumiaji wa sigara na utumiaji wa shisha, imethibiti kulingana na utafiti uliofanywa kwamba inasababisha pia maafa ya akili, mental diseases. Bali yanayohuzunisha zaidi, wanawake ambao waliokuwa wajawazito, waliokuwa na mimba, pindi wanapokuwa ni wenye kutumia vifaa hivi kama ni sigara au shisha, baadaye mtoto anapozaliwa au mwanamke huwa anapojifungua, anatoka mtoto amebadilika katika maumbile yake. Ayuha alahibba, wengi wanajua sigara ni nini, lakini huenda wengine wakatatizwa shisha iko vipi. Ukiangalia shisha vile ilivyokuwa, ni aina ya chupa iliyojazwa maji kwa chini yenye base na ina pipe iliyounganishwa ambapo mtu huvuta kwa mdomo, na juu yake imewekwa makaa, kadhalika imewekwa tobacco ambayo imewekwa flavors tofauti, huja katika ladha tofauti, huja kwa ladha ya apple ama strawberry ama pineapple au banana. Kisha yule mtu kwa sababu ya ile makaa kuchoma ile tobacco na kwa pipe kwenda chini na maji, inatoka steam kwa lile joto, na mtu anakuwa ni mwenye kuivuta katika mapafu yake na kuingia. Bali watafiti wanasema ukilinganisha sigara na shisha, shisha ina madhara na maafa zaidi, japokuwa watu huona ya kwamba hii shisha ni afueni kuliko sigara, lakini utafiti umethibiti ya kwamba shisha ina madhara na maafa mbaya zaidi kuliko sigara. Kwa nini watu hutumia? Wengine hutumia kwa sababu hutumia sigara na hutumia shisha kwa sababu wameona ni kitu cha kawaida, si aibu. Bali wengine wanaona kwamba haidhuru, au wengine hawajui kwamba ni madhambi mtu kuvuta sigara au kutumia shisha. Wengine kwa sababu ni jambo la kawaida katika familia yao watu kuvuta sigara na kutumia shisha, wakaona kwamba it's the norm. Hata wao pia wakivuta, babangu yavuta sigara, kuna shida gani? Ayuha alahibba, wengine wameingia katika janga hili kwa sababu ya marafiki waovu na marafiki wabaya, But because they want to fit in, watafanya yale ambayo marafiki wanaoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza vyakula vilivyokuwa vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia mazuri na ametukataza mabaya. Allah yasema katika kitabu chake, wayuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Allah amewahalalishia yaliyokuwa mazuri na akawaharamishia yaliyokuwa mabaya. Na kila mtu aliyekuwa na akili yake iliyokuwa timamu, hata yule anayetumia shisha, hata yule anayevuta sigara, haezi kusema kwamba sigara ni jambo zuri. Ajua kwamba ni katika mabaya, na ikiwa ni katika mabaya basi imeharamishwa. Ayuha alahibba, sigara na shisha haileti faida yoyote, bali ni madhara isiyokuwa na faida hata moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijibu swali pindi alipoulizwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya pombe katika mji wa Madina alipoingia. Kabla pombe haijaharamishwa, masahabu walikuwa wakinywa pombe. Umar radhiyallahu anhu akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma bayyin lana fil khamri balanan shafia, ewe Mola tubainishie juu ya hii pombe, je, yafaa ama haifai? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu swali hili katika suratul Baqara, yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Allah akajibu akamwambia mtume wake awajibu wanaomuuliza swali, yasalunaka, wanakuuliza anil khamri wal maisir, juu ya ukunywaji wa pombe na ulevi, na wanakuuliza juu ya kucheza kamari, betting. Allah anawaambia qul, e Muhammad, waambie, fihima, ndani ya haya mambo mawili, ulevi kadhalika na kucheza kamari, betting, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, ndani ya haya mambo mawili kuna mambo mabaya makubwa sana na huenda yakapatikana manufaa mbili tatu, lakini ukilinganisha wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, mabaya na uzito unaopatikana kupitia ulevi na kupitia kucheza kamari ni makubwa zaidi ukilinganisha na faida. Ulama wanasema angalau khamri iko na faida, mtu husahau shida zake kidogo anapokunywa, lakini sigara yaleta faida gani? Ni madhara kuruka, wala haina faida hata moja. Hatusemi haya kusema kwamba pombe ni afueni, la, bali pombe ni mbaya, lakini pombe huwa na faida saa zingine kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lakini sigara na shisha haina hata faida moja. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo yanayoelekeza na kuonesha kwamba utumiaji wa sigara na utumiaji wa shisha ni haramu ni kwamba mtu hupoteza mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, na musiwe ni wenye kufanya israfu kupita kiasi, kwa sababu wale ambao wanaotabia kufanya uisrafu na kupoteza mali kwa mambo ya upuzi upuzi, Allah amemneemesha akampa mali, mali ile akaenda akaitumia kwa njia isiyomridhisha Mwenyezi Mungu, basi wenye kuwa na tabia hizi wana sifa wao ni mandugu wa mashaitani, waliyadhu billah. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyopokewa katika hadithi fi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, inna Allaha kariha lakum qila wa qal wa kathrati as-su'al wa ida'ati al-mal. Mwenyezi Mungu hapendi mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kunukuu maneno, imesemwa imesemwa, Habari ya kupeleka huku na kule Mwenyezi Mungu hapendi na amechukizwa. Wa kathratu sual, na mtu kuuliza maswali mingi yasiyomhusu. Wewe mbona hujapata mtoto mpaka sasa? Wewe mbona hujabadilisha gari? Wewe una watoto wangapi? Maswali yasiyokuwa na msingi. Kisha Allah anachukizwa. Kadhalika wa idhaati almal, na mtu kupoteza mali. Allah amekupa mali, kisha hiyo mali waitumia kwa njia isiyomridhisha, mfano wa kununua sigara na kutumia shisha. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema la darara wala dhirar, jambo lolote ambalo linasababisha madhara basi haifai. Ayuha alahibba, jueni ya kwamba utumiaji wa sigara na utumiaji wa shisha ina madhara katika maisha yako, ina madhara katika afya yako, kama vile tulivyoeleza ya kwamba kila mwaka wanakufa watu milioni 7 kupitia utumiaji wa sigara, kadhalika na uvutaji wa shisha. Kando na hayo, madhara yanayopatikana katika jamii pindi mwanamke anapokuja kulalamika, asema mimi siwezi kukaa na huu mwanamme, kila anaponibusu kuna harufu mbaya inayotoka kutoka mdomo wake. Madhara yanapatikana pindi anapokuja msikitini mtu amevuta sigara na yuwaudhi watu waliokuwa karibu naye, na ili hali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukataza mmoja wetu anapokula kitunguu saumu peke yake au akala kitunguu maji, aambiwa kwamba sikuja kuswali msikitini mpaka akasafishe mdomo wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, man akala thawman au basalan falyatazilna waliyatazil masjidana waliyaq'ud fi baiti. Anayekuja msikitini ili hali amekula kitunguu saumu, garlic au basal, amekula kitunguu maji, onion, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, falyatazilna, akae mbali na sisi kwa sababu ya harufu mbaya inayotoka kutoka mdomo wake. Kisha Rasul asema waliyatazil masjidana, na akae mbali kutokana na misikiti yetu. Kisha Rasul asema waliyaqud fi baiti, afadhali aswali nyumbani asije kuswali salati hapa msikitini. Ayuha alahibba, hii ndo hali ya anayekula kitunguu saumu kwa sababu ya harufu mbaya inayotoka kutoka mdomo wake. Ndio maana leo ukienda baada ya Juma, ukienda kula ukawekewa kachumbari, kama ile kachumbari haijaoshwa na chumvi au haijaoshwa na maji moto, bado iko na ile asidi yake, harufu itaingia, lazima iwe laini. Lakini ule kitunguu kisha huja kuswali asr na hujapiga mswaki, Ar-Rasul asema kaa huko usije msikitini kwetu. Ayuha al-ahibba, hii ndo hali ya kitunguu saumu, kadhalika kitunguu maji. Je, Ar-Rasul angekuwa hai leo, angeona harufu ya sigara ama angeona shisha, angewaambia nini watu kama hawa? Jawabu mnalo nyinyi. Ayuha al-ahibba, harufu hii haidhuru waliokuwa msikitini peke yake, bali yadhuru waliokuwa nyumbani. Mwanamke aomba talaka, asema mimi siwezi kukaa na mwanamume kama huyu, kila akinibusu nasikia vibaya, kila tukifanya akinipa haki yangu nampatia tu, lakini siwezi kustahimilia harufu inayotoka kutoka mdomo wake. Je, naruhusiwa kuitisha talaka yangu? Ana haki ya kuitisha. Bali mwanamke mmoja aliyekuwa mjanja, mumewe ametoka kuvuta sigara, akaja kitandani kulala, na yeye akachukua bakuli ya kitunguu akaika karibu yake. Kila akikaa na yeye pia hula kitunguu. Wakikutana kitandani, ambia mbona wanuka? Ambia na wewe pia wanuka. Ikabidi yule mwanamme aache kuvuta sigara. Inadhuru hata ndoa za watu. Ayuha alahibba, mbaya zaidi Wallahi, ukiona maiti ya mtu ambaye anayevuta sigara na aliyekuwa akivuta shisha kila wakati, pindi tunapoosha miili zao twapata tabu. Wakati unaochukua kuosha maiti ya mtu ambaye anayevuta sigara kila saa au mvutaji shisha, ile wakati unatumia kumwosha mtu huyu ungetumia kuosha maiti tano wengine. Unapomuosha ngozi inatoka ukimshika. Unapomuosha mambo vitu vyeusi vinatoka kwa mpua na zinatoka kwa mdomo. Unapomuosha inatoka vitu kama lami yenye harufu mbaya, inatupa tabu. Na waulizeni wenye kuosha maiti, unapoosha mvutaji sigara hali yake iko vipi? Ngozi yake na mwili yake yote inakuwa ni giza. Ayuha alahibba, ungependa unapoosha uudhi watu namna hii? Mpaka inabidi tuchukue pamba tuisukume katika uso wake, na tuchukue chupa ya marashi tuivunje, na tuchukue pamba tuisukume katika mdomo wake, na tuisukume katika mapua yake, ili hizi vitu zisimame, zisiendelee kutoka, ili sanda isiharibike ikaonekana nyeusi, watu wakaanza kufasiri huu maiti kwa nini amekuwa hivi, kwa nini amekuwa vile. Nendeni Masjidi Nur hapa, nendeni Masjidi Salam hapa, kawaulizeni wenye kuosha maiti, munapomosha mtu mvutaji sigara hali yake huwa vipi? Munapomosha mtu anayetumia shisha hali yake huwa vipi? Ngozi yenye kutoka kila ukimwagia maji ngozi inakufata, kila ukimlaza, kila unapomtawadhisha vitu vyeusi vinatoka na havisimami, kwa sababu nikotini iliyojaa kwa kifua inaanza kutoka. Unapovuta sigara na kutumia shisha, hauwadhuru unaoswali nao peke yako, wala hauwaudhi unaokuwa nao nyumbani, hata wenye kuosha maiti unawasumbua wanapokuosha. Ayuha alahibba, katika mambo yenye kuthibitisha kwamba uvutaji wa shisha na utumiaji wa sigara ina maafa na madhara, angalieni wenye kutumia shisha hukaa wapi? Je, hukaa katika misikiti wakatumia shisha? Ama hukaa vikao ambavyo hukosa kuswali swala ikawapita? Na watu wanaokaa nao ni watu aina gani? Bali sehemu za shisha zimejulikana ni sehemu za kumasi Allah jalla fi'ula. Imeendelea sehemu za shisha imekuwa sehemu ya masaji. Imeendelea sehemu ya shisha imekuwa ni sehemu ya machafu kufanyika. Sehemu ya shisha imekuwa ni sehemu ambapo watu hawaswali, bali imekuwa watu wanaendelea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu kama hizo. Walillahi alhamd, tumshukuru Allah, tumshukuru Allah ya kwamba serikali hii ya Kenya imeweka kwamba shisha hairuhusiwi. Tumshukuru Allah kwa neema hii, lakini aibu kubwa tuliyokuwa nayo, inapovamiwa hapa mahali wanaonekana wasichana wetu, wanaonekana wasichana wetu, na hapo ndo wanaona haya na iwejifunika ili asionekane. Sehemu kama hizo aingia msichana amevaa hijab na amevaa niqab, lakini kule ndani hana hijab wala niqab. Na tumejua kwamba kule ndani hana hijab wala niqab kwa sababu wengine wanatolewa hawana hijab. Je, hivi ndo imekuwa hali ya wasichana wetu? Je, hivi ndo imekuwa hali ya vijana wetu? Taking advantage of our own mabanati wetu. Aibu.
Unapoona katika vyombo vya habari waliopandishwa lori ya polisi ni damu yetu, ni watu wa dini yetu waliovaa kanzu zetu, ni wasichana wetu waliovaa hijabu zetu na waliovaa mabuibui. Tumekosea wapi? Shida iko wapi? Shida ni kwamba tumefeli kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza, tumefeli kama wazazi kuwapatia malezi bora watoto wetu. Tumefeli kama wazazi kuwafundisha dini yenye kuwazuia wasifanye mambo kama haya. Tumefeli kama jamii pindi tunapoona mabaya na haituchomi. Hauchomeki katika roho yako, katika moyo wako, you don't feel anything. Unapoona wasichana wetu wa Kiislamu wanapandishwa lori, it doesn't hurt you, it doesn't pain you. Huoni kwamba pia inaleta picha mbaya katika dini ya Kiislamu na namna tulivyokuwa na maadui na namna watu wanavyotafuta aibu zetu? Hawaoni hawa watu aibu walioletea Waislamu wanaoishi Kenya? Mpaka ina trend katika Twitter, Muhammad amefanya hivi, jina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawaoni hawa watu maafa walioleta. Ayuha alahibba, aliyekuwa na akili atumie akili yake, na aliyekuwa na masikio ayasikie maneno haya. Sigara na shisha ni haramu, na mtu yeyote anayefanya biashara anayeuza sigara au akafanya biashara ya sehemu panapotumiwa shisha, ajue shilingi hata moja ikiingia kupitia hizi njia mbili, ajue ni haramu, na ajue hiyo shilingi moja si halali, na ajue ya kwamba asitarajie kheri, kwa sababu umechangia kuharibu watoto wa jamii ya Kiislamu. Unatarajia khairi gani kutoka watoto wako? Dua yako haikubaliki kwa sababu riziki yako ni haramu. Na maal asaf, wenye kufanya biashara pia si watu wa nje, ni sisi sisi. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hisabu, na mjue kila mmoja wetu siku ya Kiyama ataulizwa kila shilingi uliyokuwa nayo imekuingia vipi na imekutoka vipi. Imekuingia kupitia biashara, sawa iwe ni halali au haramu, Allah atakuuliza. Na pesa imekutoka vipi, kuna auditing. Allah amekuneemesha, kisha umkufuru Allah kwa neema zake, kwa kutumia neema zake kumudhi yeye, na kwa kutumia neema zake kwa kujidhuru wewe mwenyewe, na kwa kutumia neema zake kuwaudhi waumini msikitini na kuudhi familia yako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Katika mambo ambayo tunawatanabahisha wavutaji sigara na wanaotumia shisha ni kwamba wengi wao wanapotumia mambo haya hutumia mbele ya watu, wasiokaa wakajificha wakaona haya, lakini wanakuwa ni wenye kuvuta mbele ya watoto wao au kutumia wakiwa pamoja na watu. Wajue hili ni jambo ambalo linamuudhi Allah. Kuna tofauti ya mtu anayemasi Mwenyezi Mungu na yuajificha hataki watu wamuone, na kuna yule ambaye ni jabari amuasi Mwenyezi Mungu mbele ya watu. Kuna tofauti mbili kubwa. Huyu mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu ili hali watu hawamuoni ni afueni ukimlinganisha na huyu ambaye anayefanya mujahara. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kullu ummati muafa illa almujahirun, umma wangu watarajie khairi mbele Allah, watapata kusamehewa, lakini kuna kundi moja katika umma wangu wao wasitarajie khairi hiyo.
Ni kina nani hawa ambao huenda wasisamehewe? Illa almujahirun, ni wale ambao wanapomkosea Allah wanafanya mbele ya watu, wanapomuudhi Allah wanafanya mbele ya watu bila kuona haya. Hawajui ya kwamba hilo tendo wewe unalolifanya mbele ya watu unawafundisha wengine wasiojua. Ni mangapi ambayo leo yangefichwa hayangeenea, lakini kwa sababu watu kufanya uwazi na paruanja ikapelekea watu kuona kwamba that's the norm, ni jambo la kawaida kumasi Mwenyezi Mungu. Na yeyote anayevuta sigara mbele ya watu yuingia katika hadithi hii, na anayetumia shisha mbele ya watu yuingia katika hadithi hii, kwa sababu yuachangia katika kueneza machafu katika jamii. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود المعتدين وعليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم اصلح أولادنا وأولاد المسلمين، اللهم أنبتهم نباتا حسنا، اللهم اجعلهم ذرية طيبة. اللهم احفظ أولادنا من كل شر وسوء ومكروه. اللهم حبب إليهم المعروف وأهله وبغض إليهم المنكر وفعله. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وصل اللهم على نبينا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.